Addict to ambition, kuvisualize my vision.
Hello, hello.
Hi.
You doing good?
Niko poa sana, mambo?
Niko salama kabisa.
Uko fiti?
Yes.
Na pia mimi niko fiti.
Nice to see you.
So, my name is Betty Tarus. Naitwanga T huku nje, but kwa ShujaazSTRA I play Achie. Yeah.
Na mimi naitwa Matere James. Nacheza Mwas kwa ShujaazSTRA. Yes. Calm, cool and collected.
Wa, Mwas. Uko sure tumemake the right decision kuquit job zetu kwanza biz? Na tukifail?
Relax. Tutakuwa tu sawa.
Manze, we can't fail. Unajua nimekuwa nikifeel guilty kwa chia madhe mtoi wangu. Sahii Jaden anakuja kuishi na mimi.
Ndio maana nakwambia urelax. Achie, tumefanya research yetu enough kuhusu hii area. Inahitaji barber shop na salon. Kuulize, ulicheza Achie?
Niulize.
Achie ni nani?
Ah. Achie. Mi hata ningekuwa boy ningedate Achie. Achie ni straightforward, dem focused, dem tunasonga mbele tukienda, like we are so determined, we know what we want. Unaget? She's a fighter. Kuna mtoi wake, anafightia mtoi wake, custody nini nini, unaget? So generally Achie is a very determined person. Yeah, she knows what she wants. She's a go-getter. Teresia, acha nikwambie. What doesn't kill you makes you stronger. Unajua huyu mother-in-law anafikiria ameniweza. Anijui mimi.
Exactly, that's the spirit.
Nakwambia nitatia bidii kwa hii biz. Na by the time baraza ya chief inakuja inakutana, wataona vile biz imeomoka na vile records za biz ziko sawa. And not what they are saying, ati nafanya umalaya hii Nairobi. Exactly.
Nice.
So Matere umecheza Mwas. So who's Mwas?
Mwas is a 22-year-old entrepreneur. Kijana ameamua kuanza biz. Life alimaliza university. Akaona baadaye ende ushago, achill tu kwa hiyo mtaa kwenye campus iko, that is in Nairobi. Lakini Mwas ako na mambo mingi ina happen. Cause ushago kwao home madhe ananyang'anywa shamba. Na sasa yeye ndo tu anategemewa huko kwao. Yeye ndo second born. First born haezi tegemewa kwa sababu ni mlevi. Unaget? So Mwas huku kwa jiji anajituma sana.
I get.
Anajituma, amepata ka job, amepata ka job kwa salon, nini, na hapo ndo walipatana na Achie.
Na Achie wakaamua ni biz.
Yes. Ye wakaamua kwa sababu all along Mwas akifanya hiyo job kwa hiyo salon alikuwa anaifanya kupass time ili aone kama atapata job yenye aligraduatea. But sasa imefika mahali akagrow interest na hii job ya salon na nini na barber shop. So wakaambia Achie, let's go and start our own business. So yeah, that is Mwas.
That is Mwas.
Yes.
Nice, nice.
Je, pesa ilikuwa kitu ili happen ni ati land ya madhangu ilikuwa na issues huko Ocha. So pesa yenye tulikuwa nayo ikabidi nimpatia wakili na chief ili land isiende.
So kuna Mwas na kuna Matere.
Yes.
Kuna similarities, differences?
Yeah, kuna similarities kadhaa. Mwas ni wale wa akiamua kugo this way ataenda, nothing will stop him. Nothing will stop him, and that's what we can say, go getter, na bado ni hard working.
True.
But and si mrahisi. Pia Matere akiamua kutafuta kazi na apige kazi ni hard working pia, na akiamua ni hii njia ataenda. But kuna differences pia. Mwas ako na entrepreneur mind na Matere sijai fikiria kuhusu biashara.
Cheki, usichaji hizo simu kwa base yangu tena, sawa?
50%.
80%.
Ai. Ai, 80% aje? Si mimi ndo naleta makasi hapa, mimi ndo nafanya marketing.
Mi ndo nalipia stima hapa.
Sawa basi. Chukua 60, mimi nichukue 40.
Sawa.
Wazi? Baadaye.
Maridadi. Haya.
So Achie and Tarus tuseme tu wote wako so focused.
Nice.
Na sijichochi by the way. Wote tuko focused.
Okay.
But kitu naweza sema difference, Tarus anaweza kuwa swayed, but ikifika ni Achie, Achie is a go-getter. Ni kama we are going this direction, we are going this direction.
Hakuna ati oh, kitu imeingia hapa nini nini. Alafu she's also a fighter. I love the way that inafika mahali anaona bedha acha tufungue tu biz wakuitile job yao. So bedha kuna hata risk taking, una get? Sidhani kaa Tarus ni risk taker. No, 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 no.
You'll think twice.
I'll have to think twice. So ame risk wameleta dozao pamoja na Mwas, wakamua ni biz tuko tume entrepreneurs.
Nice.
Una get? So you know the difference.
Ah.
Ah, hata umefanya poa kujileta.
Ehe, aji. Na hiyo smile yako, form. Aji, smile yako inatafutwa mbali sana kai pesa kwa economy.
Hata umefanya poa kutaja hiyo pesa. Juu pesa ndo tunahitaji. Na nikiangalia hapa uko na deni yetu.
Ai, mnaandikaje jina yangu kwa kitabu ya deni nyinyi? Kwanza siko na deni yangu. Nilipe, then niwalipe.
Ah, hiyo deni na kani personal, si ya biz.
Haya, juu nyinyi mmeandika zenyu kwa makaratasi mnadhani hatukumbuki zetu.
Mwas. Yani uko na madeni huku nje na wewe ndio umekataa tupatie watu credit.
So T, kwa Shujaaz Stra, favorite character wako ni nani?
Niulize. Ningesema Mwas, lakini kwa sasa niruhusu tu niseme mtu nataka kusema.
Ah. Wacha ubaya, usiharibu.
Hapana. No, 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 no. Ni T naongea. Badha napenda Chebi. Unaona ako kaudaku.
Wa.
Okay, si tunapenda kusambaza uongo. Ni get vizuri.
Au unapenda kusikiza?
Napenda story. Na get.
Unapenda kusikiza.
Huo dem anapiganga story.
Hakuna difference ya story na udaku.
Hapana, okay. Sisambazangi uongo, lakini napenda tu vile she's herself, una get? Ako hapa, ako hapa, ako hapa. Budu ushasikia story yako huko. Na hata huko huko. I love Chebi. I really love that character.
Hiyo ndo gazeti ya mtaa.
Aya, Mwas anapenda nani?
Mimi favorite character wangu ni, niseme ni nini? Niseme ni Trix.
Unaweza nitaja.
Napenda venye anatoka ushago, anakam, unaona wase wenye wanakuwaga innocent, and then pia pressure inawaharibu. Ndo hao sasa. Like napenda venye anabadilika yani all of a sudden.
Oh, she's ni wanaitwanga dynamic, unajua kizungu.
Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Kizungu.
I guess ni hiyo.
Niyo, ni dynamic.
So venye ana change, venye anatoka ushago, anakama analana vitu haraka haraka, chap chap. Yes.
Makena, ningoje.
Ah, catch up. Unajua sahii kazi ninafanya ni ya watu wawili.
Mbona una complain na wewe ndio ulipeleka madhako Mathare?
Ala, mtashinda mkinikumbusha? Hmm? Hamna breaking news ingine? Anyway, nilifanya what was necessary cause sahi sisi angekuwa client wa 10 ama sijui wangapi sahi.
Madhako ni hectic.
Wacha tu. Hata ni vizuri akuleka break huko ndani.
Actually, story ya ma clients ndo nilikuwa nimekuja kuongelesha kuhusu. Na ndio ni hook up na clients mmoja wawili wenye watanilipa poa.
Ai, yani ulikuwa serious?
Mi sitakubali kupea majamaa kama J. Unawapea roho yako alafu wanaitemea mate. Afadhali tu upate client akulipe poa na songa.
Wehe, msichana, si niliblanda sana kukuita Trix. Si tungebaki tu na hiyo jina yako Teresia. Ulikuwa innocent mbaya.
Mi ni first learner, ile life imenifunza.
Trix, usilet maboy ka Jay wakuharibie maisha yako yote. Just because he gave you character development, haimaanishi au maboy wengine watakuwa the same.
Na usidanganye. Sema tu kweli.
Tunaweza sema tuko in entanglement.
Mko wengi. You are married. Ama oh my God.
Hatujui tuko wapi. Anyway ni Nairobi.
Yeah.
Anyway, niko na mtu.
Uko na mtu. That is nice. Hiyo ni mzuri.
Sasa Betty Tarus, dunia inataka kujua.
Yes, yes.
Dunia ndo hii.
Well, yeah.
Uko na mtu?
So personally, namba yangu ni 07.
We, uko soko.
Very fast. Niko soko buda. Okay, niko na mtu lakini usiogope kunitext. Don't fear. Nairobi.
Bwanako asiogope kukutoka boyfriend.
Nataka kuwe na pressure. Up the game.
Oh, that's interesting.
Wasiogope kuni inbox.